Nous sommes déterminés, hatukukawia. Sikia baba, acha nimujibie juu asilalamike. Tunasema hivi, banégocier, baongee, basiongee, tutamupiga. Tunatafuta babiana juu ya kufanya nini? Kwenda kumupiga. Ikuwe Tororo Cement, ikuwe Hima Cement. Nikamuuliza ule directeur général juu ya nini amuti yake kwetu mausine ya sima, akaniambia usine ya sima ya kweli, usine ya sima ya kweli inakulaka 140 millions de dollars. Sali kuyaka ana Kongo, bakamuuliza tuoneshe budget yako, akabaonesha 140 millions de dollars, bakamwambia seme leta kwanza 14 millions de dollars uitie mukesi ya mtu fulani. DGI ikaanza mulomba taxe na hayatia usine. Mungu unanifuata kweli? Mimi natasema ule mtu mzungu akaniambia koma mimi ndapana 30 40% ya budget yangu na sianza kujenga ta sanda jenga, bataniambia leta 100% ya budget yako. Ule mzungu akaogopa. Na hivi vitu niko nabambia ba investisseurs banapenda Congo, kila kitu yote tunaimportaka, et pourtant tuko na chance ya kutengeneza kila kitu hapa. Tukitengeneza kila kitu hapa, njo kusema hatuta importer ni Rwanda, ni Burundi, ni Kenya, ni Uganda, vyote vitakuwa produit hapa. Au contraire na shie tuta exporter, na ile kwa kuproduire njo mausine inakamataka batoto. Munasikia? Usine ya sima inakamataka inaangaja, usine ya sima inaengagaka au moins 6000 personnes ba régulier na inaengage 14 000 personnes ba journalier. Munanifuata? Sa unaengage usine moja inatia 20 000 personnes kukazi, habapunguze chômage. Sasa mkubwa Nanga iko na contact za bainvestisseur sana, munasikia? Mie mwenyewe niko mfanyakazi ya courant, nilimwambiaka siku ingine Cherano biko na courant kule kwa Boji biko na courant kwabo kunyumba, mie njo nibafournira kile vitu tulikuwa tunafournir bu vitu buloko buloko, mais hizi hii nini yetu ina ya Ruzizi haiwezi tutoshelea juu ya mausine. Mnajua vile tunapasha jenga courant ya kweli na tuko na mitoni, mnajua haiko mai ndio inatukosea, ni volonté ya gouvernement ndio ilikuwa inakosa. Sasa Nanga na hiyo hii problème, na siku nikia kufanya hii discours aliniambiaka François, kule ni kubabo frère yangu, kenye ndafanya kule ni kuleta ba investisseur. Ba investisseur donc ndio kusema banakuyaka na franga. Anasema mie niko na 1 milliard, niko na 5 milliard, mimi nataka jenga kitu gani? Kama ni usine ya mabisi anaitia hapa, itaengager batoto. Donc mauvaise volonté ya batu ya Kinshasa ndio bapendaki batia ba mingi balikimbia. Be banajisentir proche ya Tshisekedi balikimbia. Munasikia? Tutatia mubacadre yetu ya Bukavu, masociété yote ya Bukavu, tunataka jenga nchi upya, na kila mwanzo inakuwaka mgumu kidogo. Kama chef haika na sinzia, tuko na besoin asinzie kesho. Tuko tunapenda apport de tous, kila mtu alete participation yake, na njo maana we journaliste kugarantir na mimi nakusaidia, hakuna mwenye atakugusa. Na ukijisikia insécurité kuya tukwe nalala na wewe. Mimi nakurassurer kuya niko nalala fasi moya hivi, chef atakufikisha, ndakuwa nalala kitanda moya na wewe. Ku révolution atukwake na babibi, munasikia? Mie ndakuwa nalala na journaliste juu nimprotéger maisha yake, mwatakutia na insécurité, mimi niko na wewe. Ya tatu alisema hivi, jusqu'à quand tunachoka batu bakufe? Sijua question tatu alipose. Kama nilikuya hapa nikasema niko na huzuni, chef, tunakuane kila siku, mimi naambia chef, hiyo insécurité juu tuipone, tuko na basoda kiloko be tuko nabo biko ku front na bana avancer parce que détermination yetu ni kuavancer, na benye biko former habata baformer leo bamalize leo. Kuko promotion ingine ko ku formation haitamaliza leo leo, ikiwe tuayaze umu. Nililomba hivi, nililomba mie Kama ba jeune munapenda tujenge hii nchi yetu, mukie twende mubasoda, twende mukisoda. Sa tutapata nombre fulani, bale tutabatosha mbio mbio, bale banaingia, bale tunabamwanga musécurité, tunabamwanga hapa juu kutupatia sécurité. Tutakamata bale babandi yote kenye mimi na balomba kingine, musikuwe na bachoma. Ndiyo ni colère, muko na sheria, muko na bisirani, baliua fulani, tunawakamata na bunduki, tunabachoma. Lakini tuache ile tabia, tusifanane bale watu ya Kinshasa. Unasikia mama? Tubatie mbele ya serikali, mtauliza mbona prison haiko? Si vile? Tutataka jenga prison haraka haraka. Mwenye alibomola ile prison jana balinipatia information kama kuko commerçant moya hapa alipendaka ba désaffecter ile prison. Akabomolesha prison, jina yake Bahati. Akabatu yake bakabomola ile prison, mais hakuona conséquence parce que alikuwa anakimbia. Mais kujenga ile prison chef anayua haitakula na kafasi kadogo, haitakula moins de 100,000 dollars. Mais tunataka ijenga mbio mbio. Bale batu tukibaua tutafanana na bale batu ya kukula batu. Si hatu ya kula batu. Tukuwe na humanisme. Mnasikia papa? Mungu alipendaka Bukavu, na siku nyingine nilibambiaka patience yenu njo baraka yenu. Mnasikia bandugu? Ile patience yenye tangu zamani papa na yua nilisemaka depuis 1980 peuple congolais, peuple zaïrois inaumia. Munasikia papa? Munazaliwa mu souffrance, munajiuliza tutaendelea mu souffrance mpaka siku gani? Na mie niko najiuliza, mimi nakuwa na 55 ans, hii souffrance jusqu'à quand? Si vile tunachoka souffrance. Na mkubwa Nanga na viongozi yote ba Bertrand tulibambia mutugomboe haraka haraka tujenge Kongo mpya. Kongo mpya yenye haitakuwa na tribalisme, Kongo mpya yenye jeshi yetu, batoto yetu. Mimi nataka mtoto wa Bukavu niko nakutana naye nimwambie mianzi ya wana, ananiambie minja. Unasikia? Nikutane na colonel mpigie lusako nimwambie mianzi michi. Unasikia? Hapana vile benye bobale wakikuya banakuya na sisi tunawaimpose lugha yetu. Unasikia? Hatutabagua mtu. Me bakikuya bakuwe minoritaire hapa kwetu. Unasikia? Unasikia baba? Mimi siko mulisema ni bomole. Hatuwezi jenga nchi na hatuna soda. Mtu mmoja Rutshuru nibapige histoire mu 1964 akakamata pouvoir. Chef, uko wapi? Jina yake Midiburo. Muye ile histoire. Midiburo alikamata, alikuwa président wa Assemblée nationale en 64. Sasa Mobutu anatapika coup d'état. Akakamata pouvoir akaenda kwa RTNC, sasa bandugu, munisaidie munipe mikono nisha kamata nchi. Mikono ndio inapanaka nchi. Bunduki ndio inapanaka nchi. Unasikia? Tukikuwa na basoda tutakuwa na force. Mimi nalomba batoto ya Bukavu munipe nguvu, mkue nyuma yangu, tukamate bunduki. Na bunduki itatupatia sécurité, bunduki itatupatia heshima. Mimi namalizia pale. Umenisikia? Tena ingine.
Ndio, antuka mtanisamea juu antuka nawaza kama ndugu ni journaliste kwa ni filme na wandugu yuko hapo. Ndauliza question comme un intellectuel jeune wa hii quartier. Mkubwa pa François, meeting yako ya kwanza ilikuwa hapo. Mie ndio nikuletea micro pale yule. Question yangu ni hii mzee. Question yangu ni hii. Tumesikia leo le président Felix ameanza madialogue. Alikuwa kule Doha, Qatar na président Excellence Paul Kagame bakaongea, na leo kumekuwa msafara mkubwa au delegation ya AFC M23 imeenda kule Doha kwenda onana na emiri wa Qatar. Mzee, pays yenye ilikuwa nasimamia hii madialogue ilikuwa Angola, imeacha ile madialogue le fait que président wao amekuwa président wa Union Africaine, mkubwa Lourenço ambaye leo ni président wa Union Africaine. C'est ça.
Aksanti chef. Chef anasema hivi, mumsikilize. Huyu ni mzazi iko na sagesse. Anaona tunataka kusema nini? Mie nilibambia kama tunaenda mbele. Na nikisema tunaenda mbele sidanganye. Ile ma négociation yabo alisemaka hata négociaka. Sikia mimi na Alisemaka hata négociaka, leo anaitika négociation, iko mu état de faiblesse, tutamupiga. Kesho jibu yangu anégocier, asinégocier, tutamupiga. Na mimi nalomba watoto ya Bukavu nguvu, twende tumupige. Basi mimi naenda nirudie siku ya ngapi kukamata basoda?
Habari yenu? Nadhani kila mtu yote ambaye yuko hapa ni mtu ambaye ametoka kukochi, ambaye kabisa ana ile damu ya ujana, ndio ana ile damu ya ujana. Nadhani wengi kati yenu mnanijua, nadhani si mnanijua? Mimi naona mko wadogo, wengine wako hapa hawakujua. Nos cadres doivent être toujours prêts. Anasema no, niko tayari kwa hata kwenda kwa mafunzo. Sasa tukisema tunaenda kumpiga Tshisekedi saa hii, mbona tuko tayari kwenda kumpiga? Tutaenda namna gani? Wale tutawacha. Tutawacha. Bon, ok, tunaendelea. Le nom, moi, comme je le disais, il faut d'abord toujours dans n'importe
Nikamatia hii telefone ya kuenregistrer sauti, kamata tu.
quelle rencontre, il faut toujours avoir l'habitude de se présenter. Le nom, je réponds au nom de Munyandekwe Fizi Innocent. Comme on vous le disait, c'est moi qui est le team leader au niveau du Sud Kivu. C'est-à-dire que je suis chargé de toutes les activités d'un mouvement dans le Sud Kivu. Mais en particulier, vous les cadres, muko kwangu parce que tuko na nyinyi tunapaswa fanyana vitu mingi. Politique ya mouvement yote mmezingatia. Kwa sasa twende nayo pamoja. Kusema ninyi ndio watu ambao tutasaidiana siku kwa siku kwa kusema hii nchi ambayo imekumbwa na mashida mingi, tuone jinsi tunaweza tukabadilika. Na kwa kweli mimi napenda tutaongelea vitu ambavyo sivyo vya mingi. On va parler à propos de, avant d'aller faire la formation, après avoir fait la formation, qu'est-ce que tu vas faire après avoir fait la formation? Je sais que parmi vous, il y a ces gens-là, walikuwa na makazi mu ma institution fulani fulani za l'État. D'abord, ce que vous devez connaître, nos cadres, ce sont ces gens-là qui sont capables, kila mara kwenye iko. Un, il est mobilisateur. Nadhani waliwafunza, waliwaambia. Deux, c'est quelqu'un, c'est un agent de renseignement. Sema kila habari ambayo unaona inaweza kukumba nchi, haiko renseignement saa ile ya ile tulikuwa nasema ile ya ANR, ile ya babandi. Na ngoja niwaambie, ici à Bukavu, il y a ces gens-là qui disent à nos agents de renseignement, nasema no, wale watu ya ANR. Si hatukwenda watu ya ANR. Mko nawaambia hatukwenda watu ya ANR parce que les gens de l'ANR balikuwa wamwizi. Balikuwa wale watu wa kucréer ma infraction ku population yetu. Balikuwa wale watu ambao walikuwa wanapenda kusema wapate ya kutia mtumbo yao, ni kusema gouvernement ya Tshilombo au ndio walikuwa nayo kabisa, wanasema no, ngoya tucréer huyu papa, papa na kumwangalia peke ase aza suspect. Aza suspect, yeye anamwangalia tu. Ase kuja. Si aujourd'hui on te nomme gouverneur, si on te nomme ministre, si on te nomme même président, je sais que quelqu'un en provenance de l'autre côté, vraiment, il est capable. Mko tayari, mimi najua kuma kazi yenu pale kwa mlikuwa natumikia, nous savons très bien que vous allez changer beaucoup de choses. La guerre que nous menons, c'est la guerre de changement. Maintenant, ce que vous devez faire, ile ambayo mumefunzwa, tunataitia en pratique, mkuwe tofauti na jinsi mulienda. Kama uko chef de bureau fasi fulani, anza uoneshe kama uko chef de bureau ambaye uko tayari kwa mabadiliko. Mimi sikuwe ule chef de bureau wa kushinda huko na kamula kamula ze wa kuchunga. Usikuwe uko chef de bureau ule wa kusema no, il faut que après une semaine nipate $1000. Unasikia? Nadhani ile yote waliwafunza. Sitasema mingi, ila mimi nataka niwaonyeshe kazi muhimu ambayo tunataka tufanye pamoja. Wale ambao walikuwa kwa makazi yao wataendelea na makazi yao. Lakini makazi yao ambayo wataendelea na wako nafanya, watajua ya kwamba kazi ya muhimu ambayo tuko nayo ni kazi ya chama, sio kazi ya nyumba yako d'abord, sio kazi ya mtu mwingine. Au contraire, kazi Kenye unapashwa tia en pratique ni politique ile ambayo mulifunzwa ya chama, mnapashwa itia en pratique. Ile souffrance mnaangalia nchi ambayo inakumba nchi yetu, ile yenye waliwafunza, tunataanza sasa tubitia en pratique hapa kwetuko. Dans nos quartiers où nous sommes, tunataka tubifanye. Wengine kati yenu iora sejalabe, tunaanza tufanye madescente juu déjà Sud Kivu watu 200 ambao nilisukuma kukoshi na kuko wengine wa infiltré parce mulifika mu madesa 30 combien, 240 combien comme ça bakutoka mu Sud Kivu 200 combien?
350.
Voilà, par exemple wale wote ile ni richesse ambayo kubwa ambayo tuko nayo mu Sud Kivu.
311.
Tunataka sasa tusekue Sud Kivu. Wale wabandia ambao mlikuwa nasikia un wako kwa maquartier yenu, deux wako mu makazi yenu. Ngoja niwaambie shida yetu tuko nayo. Juzi hapa mimi naenda fanyisha réunion fasi ni institution ya l'État, tunatafanya réunion kusema wapate nao mafunzo kidogo, paske bado hawajaenda kule, mais il faut tuwafunze, tuambie kidogo. Mimi nafika watu wanaanza nasema wananyotana sasa wale watu wa M23 et pourtant ni institution ya l'État ya kutumikia hapa. Basi balikatala tupatia na nani na nafasi ya kufanyia réunion. Kiambia no, mimi niko sodamu, mulete tutafanyia kwa tutataka tutaongea ya muhimu msikie. Mtu akienda niambia akasema no, hawa sejasi ce sont ces gens bangali ase banachunga se gouvernement ya Tshilombo sitarudia. Watu ambayo wanachunga gouvernement ya Tshilombo sitarudia. Ese mtu anachunga gouvernement ye haiko. Yenye haikutaichunga mu vitu gani? Ile kazi sasa ndiyo kazi ambayo mnataka pambana nayo. Tunakuya sur terrain, ile ndiyo kazi ambayo tunataka fanya, tunataka pambana nayo. Kama utafika mu fasi kama ile, kama ni kazi yenu, anza wale watu wabadilishe. Wakaitika badilika, c'est bon. Kama hawaitike badilika, nous avons nos services de renseignement za kusema useme no, huyu mtu tuko naye lakini anapana rapport Kinshasa kwa ile gouvernement ambayo iko nakimbia yenye haina nafasi. Ule mtu tutatafuta jinsi ya kumdresser. Kama vinakubali okay, kama havikubali on saura de quoi faire. Mnasikia? Mnasikia, ile ni kazi yenu, lakini encore hamutakamata muda ya kusema se mwende muonyeshe bata se no. Kwanza mie nilitoka kukosi. Mie nilitoka kukosi. Unasikia, kutoka kukosi ni kitu ya muhimu ambayo ni fimbo ambayo utaenda huko unapigisha watu. Kusikue mtu akupigisha fimbo mtu asinijua toka kukosi. Au contraire, mtu mara toka kukosi ni ule mtu qui se simplifie. Balikuwa nawaambia ya kukua wa wepesi. Wepesi. Kanyamibwa hakuambia ya kukua wepesi. Kuwe wepesi, msikuwe wazito. Nikusema watu wa AFC M23 ni lazima tukue wepesi. Hapana kukuwa wazito. Kwa nini tunakuwa wazito? Kama uko directeur wa institution fulani, wewe kuwa mwepesi, usikuwe mzito. Legea, eh? Watu hawatakupatia information au fur et à mesure unavimba. Jana nifika fasi, kufika fasi, mimi naingia, wananiambia sasa no papa, kwanza tutakufuia. Nikasema no, il n'y a pas de problème, mnifuie. Kusema wanifuie, nikasema sasa munilombe vitu niwapatie, sita. Ase no, ase nikasema hakuna tatizo, munifuie. Kisha mwenzake akimwambia sasa no, ule papa simufuie. Kisha mwingine akisema sasa no, kwa nini sitamfuie? Nadhani alimpeleka pembeni akimwambia. Sasa nikimwambia no, we na mie kunifuia haina problème, nifuie, labda ndakwambia nyuma. Kisha nyuma sasa aliona na mimi natoka na vinaisha, akikatana nifuie, akisema sasa lakini papa, mbona hukuniambia we ni mtu gani? Kweli yule alikuwa amemwambia, lakini hakumueleza yote. Akikuwa na curiosity ya kusema ajue kama mimi ni mtu gani. Nikimwambia AFC M23 hatuna ile tabia, jua alikuwa analisha ni akisema no, ulitafuta nifanyisha makosa. Akisema no, sikupenda ufanye makosa, basi ni kazi yako ambayo ulikuwa unafanya. Tuache jifanya wazito. Ile ya kusema ah, mimi niko fulani, mimi natoka kukosi ni tuachane na vile. Au contraire, kazi yetu tunatafanya ni kazi yenye nalomba sacrifice. Il faut se sacrifier pour la nation congolaise. Notre nation ilipata shida kubwa sana, na hautapata habari ukikuwa na unamwambia no, mimi natoka, mimi niko AFC M23. Watu wako naenda iba hapa, mtu anaenda iba nasema no, mimi niko AFC M23.
Je me souviens un jour quand j'étais dans le Grand Nord à Lubero, mtu aliendaka akaenda muhoteli ya watu akikula akianza piga piga watu wanaambia kwanza mimi mnaniua, mimi niko colonel. Bon, c'était Munande lakini wakunania akasema c'est pour d'ailleurs kwa kusema niwaonyeshe kwanza we kichuchu, we uranzi njewe. Sasa mwingine alisikia sema kichuchu, siko nasikia sasa niambia ni soda. Siko nasikia iko nasema Kinyarwanda. Auparavant, on parlait, quand on parlait de Lingala, on songeait aux militaires. Maintenant, actuellement, mtu anaenda iba na Kinyarwanda. Eti Kinyarwanda ni ya kwenda iba. Ni ya kwenda iba. Lingala hayo ni ya kwenda iba.
Hapana.
Langage yote yenye mtu anaweza kuwa nayo, mtu asiende iko na kujipiga kifua, sema mimi niko AFC M23. Hapa mko unasikia problème ya mashida ya mashida, mtu anakuwa anapiga kifua, mimi niko AFC M23. Hatupendi hili. Au contraire, un vrai leader wa AFC M23, c'est quelqu'un qui se simplifie. Unajisimplifie, unakuwa mwepesi, usikuwe mzito. Mnasikia? Na ninyi kazi yenu kwa mnaenda fanya kazi, wenye wako na makazi kwa wanafanyia makazi, ifo mkuwe wepesi. Ifo muende polepole. Ifo musiende na mko na intimidate wengine. Sasa hey, kwanza nichatoka kwa utaniona. Utaniona ulikuwa unanionea, sasa nichatoka kukozi. Ile ndio ya kwanza. Ya pili, kukazi yenu ifo mutafute jinsi ya kusema mubadilishe vitu. Vitu vibadilike kweli. Yule ambaye haiko tayari kwa kubadilika, mumudénonce mbele wakati. Juu asiharibishie AFC M23. Mnasikia? Mumudénonce mbele, ile ndio kazi yenu. Et en plus mtu asikonee mkazi, mtu asikonee afanye makosa, c'est non parce que ni chef yangu, basi nimwache ni chef, basi mbona naiba ni chef, ah ngoja nimwache nisiseme. Non, mwa anzu mwambie no chef, mu politique ya AFC M23 hamuna vya kuiba, hivi uko nafaa hayuko vya mzuri. Kama unaona asikie ya mwaide, unampana ka message kwa viongozi wako tuko ifo utuambie watu tafuta jinsi ya kufanya. Kuko chef wako yule mwambie no, hivi vitu haviwezi endelea hivi. Parce que siwe hamkupata muda wa kusema afande afike. Afande alifika. Hamkupata muda wa kusema afike. Afande mkubwa hakufika.
Hakufika.
Kuko message anapenda sema. Na ile message inanifurahisha sana. Sana sana akionana na watu anawaambia kase ni lazima tukue tofauti na yule adui ambaye tunapigana naye. Mnasikia? Sasa ninyi zote nadhani waliwafunza, mnajua kama sisi zote tuko kwa mapambano. Si ndio hiyo? Si tuko kwa mapambano sisi zote? Hivi adui akifika, sisi tutaleta silaha tuwapatie nyinyi zote. Kama silaha twende tupigane na adui. Hatutapigana kama wazalendo, ila tutapigana kama majeshi ambayo tumefunzwa, ambayo tunajua cha kufanya. Muile sasa wakati ambao tutapigana na adui, hatutapigana kama hivyo adui anapigana. Kama adui ni mwizi, sisi hatutakuwa wezi. Kama adui ni muuaji, hatutakuwa wauaji. Kama adui anafanya mabaya yote anafanyia raia, sisi hatutafanya hiyo. Sasa kila mtu ajisikie ya kwamba tuko kukonja mapambano na ni lazima tukue tofauti na yule adui ambayo tunapigana naye. Même chose pour ces gens-là be wako mabiro. Kama kuko mtu mwenye hakufunzwa, ifo umuonyeshe kama wewe umefunzwa. Kama mlikuwa na shinda mna kamula kamula zile za mkuchunga, ifo wanzo mwambie wa huu makuta ni mkoshi. Ni mkoshi, ni vitu mbaya. Kile kinatuma kata nyama zinashindwa, msizaneni kitu kingine. Haiko juu tunawashindia formation. Haiko juu ni babiana wadogo. Au contraire, kata nyama kile kinatuma zinashindwa vita. Un, mko indiscipline. Deux, habana koze yenye natuma wanapigana. Trois, ni wale watu on dirait hawajui kama wanafanya vitu gani. Raia ambayo wanapaswa protéger au ndio wanawatatiza. Mnasikia? Hawana muda wa kuprotéger raia, ila wako na muda ya kutatiza raia. Kwani kila mtu akishakuwa na silaha, ukishakuwa na bureau, unasema no, mimi napata bureau ni occasion ya kusema ni wine. Unaanza kabureau kako unakutana ni bureau de chiqueté de quoi de quoi, mtu hawezi kuingia ndani, unatafuta jinsi ya kuingia, lakini unaenda kutana ule mtu madolari na madolari kila siku, ifarudie na madolari mfuko. Ile tabia ifo tuachane nayo, nadhani waliwafunza. Ifo sasa mnarudia kutere, ifo muipratike. Kitu ya pili, Wale watu ambao hawana makazi, wale wenye hawana, lakini hakuna mtu mwanakuwa na hana kazi, pardon, kila mtu anakuwa na kazi parce que watu wanadhania kazi ni ile ya kushinda mbiro tu. Me kazi yote ambayo unafanya ni kazi. Mnasikia? Wale sasa ifo tusaidiane. Wale ambayo watabaki kwenye maofisi na wako wanafanya mobilisation mu maofisi, na kuko wale ambao wengine tutaenda nao, tunataka tuende nao kusema tuangalie kama Sud Kivu yote tunaweza tukaibadilisha, wanakuwa tayari kwa mabadiliko. Mnasikia? Kusema nyuma ya muda kidogo, il faut si nous avons une affaire de 200 personnes. Mimi napenda itumia, mimi nasema comment si Jésus avait 12 disciples, sisi wenye tuko hapa ile 12 disciples dunia mzima walipropagé ndani bonne nouvelle. Eze sie tunaweza, Sud Kivu inaweza tushinda? Sud Kivu itatushinda? Papa François qui est chargé de la mobilisation, nadhani atapanga horaire pamoja na governor. Yeye na governor watapanga horaire, wakishapanga horaire kisha tutakamata watu wote. Nikusema ile malise mnatafanya, mtu atakuwa naandika kwa jina yake, initeke yake, numero ya telefone, utie na kama uko na nafasi kwenye unatumikiaka, kusema tukupate mbio, utatia kwenye unatumikiaka institution fulani ya leta soit au fasi nyingine fulani privé, kusema kwenye kila mtu atakuwa na iko ni lazima apatumikie. Unasikia? Kazi ya muhimu yetu tuko nayo ni ile mimi nasema mobilisation. Nous devons mobiliser notre population kusema wabadilike, watoke mvile vitu vibaya ambavyo waliwaonyesha vya gouvernement ya Tshilombo, tukue watu wazima. Nos principes sont fondés sur la Bible. C'est pas si on vous a signalé. Nos principes sont fondés sur la Bible. Parce que dans la Bible, Biblia inagombanisha ba antivaleur. Inapenda watu wakuwe watu wazima. Et c'est ça nos principes. Nadhani yote mliona kabisa sisi vitu yetu ni vile vitu ya kufanya vitu ya mzuri. Ukifanya vitu ya mzuri ile ambayo Biblia inakuruhusu, usiibe, usiue, usizini, usifanye nini, usifanye nini, usifanye nini, ile yote tuko contre. Sasa utakuwa na huko utaviona kwenye unatumikia, utakuwa contre yao vraiment tu es un AFC M23 Twirwaneho à 100%. Vous comprenez? Il faut sasa juu mnatoka huko mnataka vitia en pratique. Kusema kwenye tutakuwa nafika ionekane kama kwa kweli kuna mabadiliko. Kwa wale sasa ambao hawana ile makazi ya kuwafunga, soyez prêts kusema tutembee, kusema tukisema tunataka wakwenda Walungu wataenda, wakwenda Kalehe wataenda, wakwenda Kabare wataenda, wakwenda Katana wataenda. Na nyuma ya muda kidogo tukipenda tukisema wamoja wanaenda sijui yako pale ambako mnaona tuko hivi, mkuwe tayari.
Nyema.
Tunapiga kidogo, tunasema vijana mwende mfanye mobilisation pale, ile raia ambayo imedanganywa mwanze muirudishe. Mnasikia?
Ndio.
Hii makazi ambayo tutafanya yote ya chama ni sacrifice. Kuko wale ambao wanawazia labda kuna madolari ya mingi ambayo tutakuwa na pana watu wafanye. Hakuna madolari. Dolari ya kwanza yetu nayo ni kusema ukishaiona nchi yake inakuwa nzuri, ile ndio madolari ya kwanza. Mnasikia? Nadhani ninyi zote mlitoka huko na mko na susia kusema mumupige bwana Tshilombo na muone kama nchi yetu inaweza kuwa na uongozi bora. Na ile uongozi bora haitakuwa hivi hivi. Ndio maana mlienda funzwa kusema murudie mfunze raia wetu wakatale ile uongozi mubaya, na mkuwe tayari kwa kupiganisha ile uongozi mubaya, na mkuwe tayari kati yenu yule ambaye tutamkamata tumuweke fasi kwa kusema aheshimishe uongozi, ikuwe kweli ile uongozi ambayo inastahili. Mnasikia? Ile yote tutaifanya, c'est-à-dire depuis lundi on commence, tutaanza madescente. Tumepanga jinsi tutaingia makartier zote, d'abord la ville de Bukavu. Hii vile ya Bukavu tunatapanga jinsi Le 20 quartier zinaifanya, il faut tutafute gisi tuingie kila quartier. Hapa nadhani mulienda, shida tulibakia nayo kubwa ambayo tulikuwa napambana nayo ni wale watoto ces enfants inciviques wa hapa kwenu. Banalala wanapiga masasi, wanalala wanaiba, wanalala wanafanya, wanalala wanafanya. Nadhani mlisikia sasa kuko wamefanya seni operation Filimbi, mlisikia? Kuko tract niliona seni operation Filimbi. Mes chers frères, ya nini waliwaambia? Mtu alikuwa na mabunduki na mabunduki, akishindwa, akikimbia. Asa leo hiyo anakamata wale watoto ya mumujini na wale wapapa na wamama wale wavuta bangi, watu ambao les inciviques, anamwambia no, mko napiga filimbi sasa mkiwaona, filimbi itakimbiza mtu. Filimbi itakukimbiza. Mtaogopa filimbi nyie? Mtaogopa filimbi? Wale watoto mubarudishe kurezo, muwaambie no, ile ndio kazi kubwa yenye mko nayo nyie sawa kada. Kila mtu kukata kwenye iko, mkata yenye iko ndani. Anza ufunze wale watoto, wale wa indiscipline, waambie no watoto mrudie kurezo. Mko nacheza na vitu ya Mungu. Mnacheza na moto. Mnasikia? Lakini kitu ingine muwapeleke polepole. Niliwaambia ifo tujisimplifie, msiende na vifukutu. Msiende wewe mtoto kwanza hatutakuwa. Kitu ingine hatupendi sikia. Hatupendi sikia watu ambao hii justice populaire. Kama mtu anamuuza, tusiongeze isikia. Mwende mwakata yenu muwafunze.